Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic inasema hivi kwamba mume wako akiwa na tabia hizi tano, basi jua utajuta sana kwenye mahusiano yako. Kumbuka, inawezekana umeingia kwenye mahusiano ambayo bado yanakuwa ni kizungumkuti kwenye maisha yako. Unakuwa unajiuliza hivi, mimi nina laana gani? Kwa nini kila mpenzi ninayempata mambo huwa hayaendi sawa? Nilikuwa na huyu mambo yakaharibika, nikawa na huyu mambo yakaharibika, nikaingia kwenye mahusiano na huyu mambo yakaharibika. Lakini kumbe kuna ishara fulani unakuwa unaziona mwanzoni mnapoanzisha mahusiano na mpenzi wako, lakini unashindwa kuzizingatia, unashindwa kuzichukulia kama kitu cha msingi ili usije ukajuta baadaye. Sasa leo nataka kabla ya kuanzisha mahusiano ya ndoa, kuingia rasmi kwenye ndoa na mpenzi yeyote ambaye umemchagua, umemwona, ukampenda, zingatia kuyaona kwanza haya mambo manne, yachunguze, jiridhishe kwamba haya mambo sasa hayapo kwa mpenzi wangu, au hata kama yapo, yapo kwa pasenti ndogo, na hata kama yapo basi nimeshaongea naye na ameshaanza kujirekebisha. Tofauti na hapo utakuja ujute, uanze kulia, uanze kuumia, uanze kuteseka. Kumbe nia na madhumuni ya mahusiano ya ndoa ni furaha, amani na upendo. Sasa badala ya furaha, amani na upendo, unafata maumivu, majuto, kuumia, kuteswa, na ni kitu ambacho ni kibaya sana. Sasa leo nataka uyaangalie haya mambo manne kwanza. Yachunguze kwa mpenzi wako, mume wako yule ambaye mnataka kuanzisha naye mahusiano. Kama ukijiridhisha hana haya mambo manne, basi nakupa go ahead, fanya. Lakini kama anayo, it's better sasa, it's your choice to choose. Uchague kuumia au kufurahi kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza kabisa, mwanaume bahili. Mwanaume ambaye ni bahili, ina maana hatojali hisia zako, hatojali kukutimizia kile kitu unachokihitaji kwenye maisha yako. Atakuwa against na kusupport unapopitia changamoto. Ni mtu ambaye anatanguliza fedha na anahisi fedha ndo uhai, ndo maisha. Kwa wewe hatojali maisha yako. Sisemi mwanaume ambaye anatoa kwa kila kitu, unamwambia hichi anatoa, unamwambia hichi anatoa. Kuna vitu vya msingi, labda kuna nguo, maradhi, mavazi na vitu vya kawaida, sio vile vitu unahitaji kitu ambacho yani kinaenda nje ya uwezo wake. Hapana, ninachozungumzia ni vitu vile vya msingi, huduma zile za msingi za kumhudumia mwanamke. Sasa ukiona ameanza kubania hizo, ni mwanzoni mwa mahusiano, lakini anakuwa na mkono gamu, jua unaenda kuumia baada ya kuanzisha naye na mahusiano ya ndoa. Lakini cha pili ni msiri. Msiri, sisemi kwamba mwanaume lazima uwe wazi kwa kila kitu kwenye maisha yako, kwamba uweke wazi kila details ya maisha yako. Hapana, ila kuna vitu vya msingi ndani ya mahusiano vinavyohusu hisia, vinavyohusu labda malengo yenu ndani ya mahusiano, au mipango yenu ambayo inaendelea ndani ya mahusiano, au ni kitu gani mtakifanya, mtakipanga ili kije kilete furaha ndani ya mahusiano. Lakini sasa ukiona ni msiri, yani anaficha taarifa zote, anataka kufanya kitu hawezi akakushirikisha kwa namna yote au kuambia wewe kama mpenzi wake, basi jua huyo kishaingia kwenye ndoa serious, basi atakuwa anafanya kila kitu kwa siri na atajiona yeye, mimi ni kidume, naamua kila kitu, na wewe utakuwa una minimiziwa na unapingwa na unawekwa pembeni na hauto consider, yani hato consider wazo lako hata moja. It's better sasa chunguza, jihakikishie kwamba sasa huyu mwanaume naingia naye kwenye mahusiano hatonitenda, hatonitesa, hatoniumiza. Tofauti na hapo unaenda kuumia. Lakini cha tatu ni asiyemwelewa au anayelazimisha. Mwanaume ambaye ni siyemwelewa na analazimisha, huyo atakuendesha kama gari bovu. Ataamuru kwa kila kitu anachokihitaji, yeye ndo atakiona sahihi. Wewe utakuwa unachukuliwa tu ni kama kanyagio. Utakuwa unachukuliwa kama mtu ambaye hana maamuzi, hana sei, hana chochote wala hana mchango wote. Sasa kabla ya kwenda kuwa ni kanyagio, kabla ya kulazimishwa kuendeshwa kama gari bovu na kutendwa hadi uchukie maisha ya mahusiano, si beta chukua maamuzi mapema. Lakini cha nne ni mwenye kiburi na dharau na asiyejali. Ukiona ni mwanaume ameanzisha mahusiano lakini ni kiburi, anadharau kwa kila chochote unachokiongea, yeye anakipuuza. Kwa kila ahadi anayoiweka hawezi akaitimiza. Hajali hisia zako, hajali mawazo yako, hajali kila kitu unachokihitaji wewe. Basi jua huyu atakuendesha na atakuwa anaamuru chochote yeye anachokihitaji ndo atakachofanya. Amtake kwenye tendo, yeye anachokihitaji ndo anafanya. Kwenye maisha ya kawaida yeye anachotaka atakachopanga. Hata muda mwingine hata kama amechukua maamuzi ambayo sio sahihi, yeye atayaona yeye ni sahihi na atakuwa na implement yale ambayo huenda ya kuumiza. Kwa hiyo it's better chunguza, Jadiliana naye kama unahisi kwamba bado unampenda na unataka uendelee. Lakini tofauti na hapo, it's better consider maamuzi yako kabla ya kuja kuumia. Mimi naitwa Coach Johannes John. Nimekochi wanawake wengi ambao wamekuwa wakilia, wakiteseka, wakihangaika kwa sababu waliona ishara lakini wakazipuuza, na mwisho wa mwisho wakaja wakapata madhara makubwa kwenye mahusiano. It's better fanya maamuzi sahihi mwanzoni, usije ukajuta baadaye. Mimi naitwa Coach Johannes. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa wa darasa langu. Nawapenda sana. I love you so much. I wish you the best marriage ever. Thank you for watching.